Afu hamna siku ambayo nimefurahi kama leo. Kuna rafiki yangu amekuja hapa, tumefurahi, tumeenjoy na kapenda hadi mazingira ya hapa. Alafu kingine akawa anataka sana uonane na wewe. Sema muda ulikuwa ushaenda, ila utaonana naye siku nyingine, sawa?
Wewe mwanamke una akili kabisa wewe. Hebu achana na mimi bwana. Yaani wewe mwenyewe bado hujaona uhalali wa kuishi hapa. Alafu natoka na naanza kukaribisha marafiki. Wewe unajua maisha yangu mimi wewe? Unaweza kukaribisha watu nyumbani kwangu maana yake nini? Wewe unajua midili zangu? Unajua mishemishe zangu? Unajua nafanya wapi kazi? Au unajua mipango yangu unaweza kuita hapa watu maana yake nini? Usitaki kuniharibia maisha yangu. Alafu mbona uelewi wewe? Tumeongea asubuhi kuhusu maisha yangu mimi na wewe. Mimi sikutaki. Kwa unakuwa king'anizi.
Kipenzi, si tulishamaliza asubuhi. Kwa nini anajirudia sasa jamani?
Sikiza nikwambie. Nilikwambia asubuhi. Kama kuna mtu alikwambia nataka mke amekudanganya. Mimi sitaki mke, sitaki rafiki, sitaki mtu yote wa jinsia kama yako. Alafu mimi nikitaka mwanamke natongoza mwenyewe. Sio kama sijui kutongoza mimi. Yaani mpaka nitafutiwe. Yaani hizi zama za mtu kutafutiwa mwanamke na baba yake. Sikiliza. Nataka uondoke humu ndani. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Mimi sikutaki. Unalazimisha nini kwani mwanaume niko peke yangu? Kwani nakuwa hivi? Ah.
Kwa nini unakuwa hivyo? Usiwe na hasira bana. Unajua ukiwa na hasira upendezi. Ukitabasamu unakuwa kama HB fulani. Nikwambie kitu kipenzi. Nimekuandalia chakula kizuri. Sasa sijajua unataka kula au kula. Alafu ukishatoka hapo sasa utaamua mwenyewe ufanyavyo. Uamue unipige, unitukane, uniseme, vyovyote vile unavyotaka nipo tayari kipenzi, lakini usiwe hivyo, usiwe na hasira sawa?